Nchi ya Burkina Faso inayoongozwa na Captain Ibrahim Traore imeonekana kuanza kupiga hatua rasmi. Hii ni baada ya kuwako na mgogoro wa kujiondoa ECOWAS. Sasa kuna taarifa hizi hapa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwa kile kinachoonekana kuwa hatua kubwa katika maendeleo ya magari ya umeme barani Afrika. Serikali ya Captain Ibrahim Traore, kiongozi mdogo zaidi barani kutoka Burkina Faso, imezindua rasmi gari lake la umeme lijulikanalo kama Itaoua ambalo sasa limeingia rasmi sokoni. Hii inatokana na agizo la kiongozi wa nchi hiyo kwa wataalam kubuni haraka magari ya umeme ili kupunguza gharama za matumizi ya mafuta kwenye magari ya serikali yanayotumiwa na viongozi wa juu. Kulingana na mtengenezaji wa Itaoua, gari hili lina uwezo mkubwa wa kusafiri kilomita 330 kwa chaji moja na kuchajiwa kwa muda wa dakika 30 pekee. Kutokana na ufanisi wake, Itaoua ni moja ya magari yanayoweza kuleta mapinduzi katika sekta ya usafiri wa umeme barani Afrika. Gari hili linatengenezwa katika kiwanda cha kisasa kilichopo Ouaga 2000, eneo maarufu nchini Burkina Faso. Kwa mujibu wa taarifa za Sputnik Afrique, Itaoua ni gari la umeme linalotumia nishati ya jua na ni rafiki wa mazingira, hasa katika kipindi mataifa mengi duniani yakijipanga kuelekea katika matumizi ya nishati safi. Utakumbuka kwamba juzi tu hapa palikuwa na Tanzania palikuwa na mkutano wa viongozi wa Afrika wakijadili kuhusiana na masuala ya nishati, ambapo Captain wa nchi ya Burkina Faso Ibrahim Traore hakuonekana. Ubunifu huu unaleta suluhisho bora kwa usafiri wa kisasa na kusaidia kukuza sekta ya magari ya umeme barani Afrika. Soko la magari ya umeme barani Afrika linaendelea kukua kwa kasi kwa mujibu wa ripoti ya Mordor Intelligence. Thamani ya soko hili ilifikia dola bilioni 15.8 mwaka 2024 na kufikia dola bilioni 25.4 ifikapo mwaka 2029. Izingatiwe kuwa ubunifu wa utengenezaji wa magari ndani haujaanza Burkina Faso pekee, bali hata Tanzania watu wenye vipaji vya namna hii wameanza kuonekana, hali inayoashiria kuwa iwapo jitihada zitafanywa na serikali za nchi zote za Afrika, bara hilo linaweza kuinuka tena kisayansi na kiteknolojia. Unadhani sasa Afrika imeanza kupiga hatua katika maendeleo ya sayansi na teknolojia? Unakubaliana na ubunifu huu au haukubaliani nao? Toa maoni yako hapa na nitakusomea baadhi ya maoni hapa katika ukurasa wa Instagram. Mmoja kati ya wadau ameandika, sisi tuendelee kuwa wasikivu na mipango ya 2050 ya hoja zisizo na mashiko, tutaendelea kuwa masoko ya wengine. Huyu jamaa anaihamasisha hii nchi kuwa ya kisasa zaidi. Mtu mwingine ameandika, hili sasa gari sio lile la Masudi Kipanya lile guta. Ehe. Mmoja kati ya wadau ameandika, safi sana wasomi wanaotumia usomi wao, yani utakuta watu wamesoma na wana ujuzi ila serikali hawasapoti kabisa wenye vipaji. Sasa waone huyo mwamba, yani kama Magu vile. Mtu mwingine ameandika, hatua nzuri sana na hii ni mapinduzi makubwa hayo, iendelee kufanyika na kukua zaidi barani kwetu. Mtu mwingine ameandika, rais wa Afrika Traore. Mtu mwingine ameandika, sijui kuhusu uimara ila muonekano ni fire. Mtu mwingine ameandika, serikali ingekuwa inawapa sapoti wabunifu wetu, ina maana sisi ndio tungekuwa wa kwanza kuwa na gari ya umeme Afrika kupitia KP Motors. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hii taarifa ambayo nimekuletea hapa kwamba Burkina Faso wamezindua gari ya kwanza ya umeme ikiwa chini ya Captain Ibrahim Traore, na wamezindua gari hilo linalofahamika kwa jina la Itaoua rasmi. Nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.